Zimepita siku kadhaa tangu mauaji ya rapa kutoka South Africa KiernanForbes maarufu kama AKA yatokee, na kulikuwa na stori nyingi sana kwamba huenda ni familia ya yule aliyekuwa mpenzi wake ndio walihusika kwenye kulipa kisasi, kwa sababu kufa kwa yule binti kulihusishwa moja kwa moja na AKA, lakini pia wengine wakasema labda kuna rafiki yake ambaye alikuwa amkubali ndio alifanya hivyo. Stori zilikuwa ni nyingi sana, na mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba polisi wanafanya uchunguzi na chochote ambacho kitatokea nitakuja kukwambia hapa. Sasa kuna wanaume watatu ambao wameripotiwa kukamatwa kuhusiana na au kuhusika na mauaji ya rapa AKA ambayo yalitokea Februari 10 mwaka huu 2023. Kwa mujibu wa vyombo vya habari mbalimbali nchini South Africa, wao wanasema kwamba chanzo kilicho karibu kabisa na uchunguzi wa mauaji ya rapa AKA kilisema washukiwa hao walikamatwa na polisi mjini Cape Town siku ya Jumapili, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuwafanyia uchunguzi kwa wiki nzima. Lakini pia chanzo hicho kilisema kwamba washukiwa hao ambao wapo chini ya ulinzi wa polisi watafikishwa Durban ambapo wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka. Yes, kwa hivyo kama na wewe ni moja kati ya watu waliokuwa wanasubiri kujua nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi ya AKA, kwa sababu ni mauaji yale na mpaka sasa hivi hatujui moja kwa moja ni nani ambaye alifanya lile tukio, na ni tukio fulani la kikatili sana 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 sana. So yeah, kuna watu watatu ambao wamekamatwa ambao wanahisiwa kama wamehusika kwenye mauaji ya rapa AKA, na lengo la kuwakamata ni kwenda kuchukua maelezo. So yeah, watafunguliwa mashtaka lakini pia watachukuliwa maelezo. Kama kuna chochote ambacho kitasaidia, basi kitafanya msaada wa kutambua ni nani ambaye alifanya mauaji hayo. Na mara kadhaa familia ya yule binti ambaye alikuwa mpenzi wa AKA, ambaye yeye pia ni marehemu, wamekuwa wakikanusha taarifa za kusema kwamba wao walikuwa wanamtafuta AKA kwa sababu ya kumuua binti yao na nini. Though kuna mashtaka ambayo wao wanalalamika kwamba AKA alihusika na nini, lakini wao hawajahusika chochote na hicho ambacho kimetokea kwa AKA. Mara kadhaa baba wa yule binti amekuwa akisema kwamba hahusiki na chochote hicho, lakini pia walituma salamu zao za pole kwa familia ya AKA. So kama kuna chochote ambacho kitaendelea, nitakuja kukujuza hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media, lakini kwa sasa unapaswa kufahamu kuwa tayari watu watatu wamekamatwa kutokana na mauaji ya AKA, na kama nilivyokuambia wanafunguliwa mashtaka ili kuchukuliwa maelezo vizuri, watuambie vizuri imekuwaje mpaka wao wamefanyiwa uchunguzi, wamekamatwa, wana nini, kitu gani kiko nyuma ya wao wote watatu. Kama kuna chochote lazima wataweka wazi na nitakuja kukwambia hapa hapa. As I told you, mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Mimi ni Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and I'm done. Bye.